Umesikia ya leo
Halo.
Yeah.
Mrembo.
Eh.
Habari yako?
Poa.
Hapa ni Radio Jambo.
Yeah.
Sasa tumepata SMS yako ya Toboa Siri.
Nilikuwa nime Friday. Nikapata kumbe huwa nini Friday.
Friday tu kwa tumetulia tu ki freestyle. Sasa si utoboe hii siri basi tusikie ndio watu wakusaidie kaa itoboke.
Mimi nilikuwa na shida, nimekuwa na shida for 25 years.
Shida for 25 years.
Nilirepiwa nikiwa class 2.
Uli?
Nilirepiwa nikiwa class 2 na hakuna mtu alishajua hiyo kitu, na tangu ile wakati sijaikuwa normal tena yani.
Aha. Pole sana. Ulirepiwa ukiwa na miaka ngapi siku hiyo?
Nilikuwa kitu 8.
Na hiyo ni 25 years ago.
Yeah.
Ha, pole sana. Nani alikurepu?
Mwingine tu mwenye alikuwa na kitu 40 years hivi.
Alikuwa
Iba Ocha.
neighbor huko Ushago.
Ocha. So nilikuwa nakaa Ocha na shosho na ilikuwa Sunday. Sasa wao walikuwa wameenda church, sisi tukaenda Sunday school tukarudi nyumbani. Sasa mimi ndio nilikuwa nakaa mkubwa mkubwa hivi. So huyo jamaa akaniita akaniambia ati niende nimchotee maji. Nikaenda nikampelekea maji, akaniambia nimpelekee kwake. Nikampelekea kwake. Na hivyo ndo kule happen sasa.
Pole sana. Na huyo
Nakuanga najikunja tu, nimeishi kukaa hivyo, na saa zingine inakuwa hata hard nikiwa na boyfriend yangu.
pole sana. Unataka kuniambia huyu jamaa bado yuko?
Mimi hata sijui alihamanga hiyo mtaa, alini threaten.
Hiyo siku, hizo siku kaa uko mtoi bado.
Nikiwa mdogo na sasa nikakuanga tu najikunja, hata ile kuplay watoto kuplay hata sikuanga na play, nilikuanga tu najikunja, na hata wale kesho yangu hawakuwahi realize hata kwa nini najikunja, kwa nini niko namna gani.
na wazazi wako wanajua?
Hawajaijua mpaka wa leo.
Hii ni siri umeiweka mpaka wa leo.
Hiyo ni siri, huwa nakuanga tu nayo, hata sijaiambia mtu yoyote yani.
Na uko na mzee,
Hapana bosi.
uko na boyfriend, hata yeye hujamguzia?
Sijawahi mwambia.
Na mmekaa na huyu boyfriend miaka ngapi?
Miaka 3.
3 years.
Yeah.
Na nikikuuliza hujapata hata therapy ama counseling yoyote palipopote?
Sijawahi fungua kwa mtu yoyote yani. Sasa yani hiyo kitu ilinifanya tu unasikia ni kufeel tu kama wewe yani sijui unakaa namna gani, uko tu tofauti na watu wengine yani kwa world yako tu hivyo. Ukifikirianga huwa tuna feel tu yani hata nakaa tu peke yangu.
Hata saa hii.
Nikifikiria hivyo ile wakati ndio niwate nilikuwa nimeifikiria hiyo wiki yote, nikasema wacha hii siri nitakuja kuitoboa.
Huyo jamaa alikuwa mzee kabisa.
Sasa alikuwa mzae
Hey.
tu mkubwa mwenye alikuwa nywele za white zinatoka.
Na yuko hai ama alishasonga kwa baba?
I think atashasonga huyu mzae, kwa sababu alikuwa mzae na ni zile miaka alihamanga hapo sasa.
Lakini yako kuambukiza ugonjwa,
Hapana.
kwa hivyo uko sawa.
Niko sawa.
Ilikuwa tu kitu ya siku moja ama ilikuwa repeatedly?
Ilikuwa tu one.
Pole sana.
Pole pole. Sasa unataka hii siri itobolewe nani, boyfriend wako ama Wakenya wajue?
Mimi nataka Wakenya wajue na wale watu wanafanyia watoto hivyo, wale watu tu wana watu wale watu wanarefu mpaka watoto huku nje.
Kwa hivyo mtu akiwa na mtoto wake asimuache tu hivyo bila kujua mtoto wako namna gani, amemuacha na nani.
Hata.